Kubadilishana fikra, basi tunataka kuona kila askari polisi kumwona mwandishi wa habari ni rafiki na wala sio adui. Sasa tuko kwenye kujengeana uwezo, kujengeana fikra kwamba unapomwona mwandishi wa habari muone kama ndugu yako, muone kama rafiki yako, muone kama ni mwenzako katika utendaji wa kazi. Lakini pia tunataka kuona kila askari amuone mwandishi wa habari ndiye kipaza sauti wa kazi nzuri za jeshi la polisi zinazofanyika, kwa sababu tunaweza kufanya kazi nzuri sana, lakini bila kupata mdomo wa mwandishi wa habari, kalamu ya mwandishi wa habari, kazi zote hizo za jeshi la polisi itakuwa ni zero, hakuna chochote. Kwa hiyo tunajengeana uwezo na fikra sasa jeshi la polisi kuona kwenda na mtazamo huo. Lakini pia tunataka kuona waandishi wa habari ni kipaza sauti na ni mdomo ya kutangaza matendo mazuri ya jeshi la polisi yanayofanyika. Kwa hiyo nyinyi ndio kalamu yetu, nyinyi ndio mdomo wetu wa kutusemea kwa jamii, kwa sababu nina uhakika kabisa wanahabari, kutokana na kalamu zenu, nyinyi mnaibua mambo mengi sana au mambo mbalimbali katika jamii na kuziamsha mamlaka ambazo zilikuwa hazijui ili ziweze kuchukua hatua za kurekebisha. Sasa kama hatutawathamini, maana yake tutakuwa jambo kama hili kutusemea katika jamii inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi ndani ya jeshi la polisi tunajengeana uwezo kama huo kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafanyika vizuri kwa kufuata taratibu, kufuata miongozo, lakini ili jamii iweze kujua kwamba jeshi la polisi limefanya haya na lina mipango hii, ni lazima turudi sasa kwa waandishi wa habari kama vipaza sauti vyetu, kama midomo yetu ya kutusemea kwa jamii. Lakini vile vile waandishi wa habari ni midomo ya kutangaza mazuri na kutoa taarifa na ufafanuzi juu ya mambo yote ambayo yataleta taharuki. Kwa mfano, inaleta taharuki kwenye vituo, inaleta taharuki kwenye mambo mengi sana kwenye kazi za polisi. Sasa ili tuweze kuhakikisha kwamba hakuna taharuki kwenye jamii, ni lazima turudi kwenu kuonyesha muweze kututangaza taharuki hiyo sio kama ambavyo jamii imeichukulia, na hatimaye kuizima kabisa hiyo taharuki. Kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu sana, ni watu muhimu, na sisi kama jeshi la polisi tunawatambua kwa mfumo huo. Lakini pia hata mabaya, uhusiano wetu usije ukawa umejenga mazingira ambayo yani hata jeshi la polisi likifanya vibaya basi tutavumiliana. Nyinyi kalamu yenu inaweza kuibua hata yale mabaya ya jeshi la polisi ili sisi tuweze kurectify, tuweze kuchukua hatua ya kuhakikisha kwamba tunarekebisha. Lakini pia niweze kusema kwamba tusiripoti kwa namna ya kuwapa sifa wahalifu. Yaani waandishi wa habari wanaandika au wanatangaza mpaka yule mhalifu anaona kumbe kitendo nilichokifanya ni cha kishujaa kabisa, na anaweza asiache uhalifu akaendelea kufanya uhalifu. Kwa mfano, unapotangaza damu chafu yafunga mtaa, damu chafu yafunga mtaa. Sasa lazima wao kule walipo wakiona ile habari, yani unaona kama wamefanya kitendo fulani cha kishujaa hivi, na kesho sasa baada ya kufunga mtaa watafunga kijiji kabisa. Kwa hiyo wanaona wamefanya. Kwa hiyo turipoti kwa namna ya kujenga chuki na wahalifu wale ambao wanapatikana. Vyombo vyote viwili vinafanya kazi za jeshi la polisi, polisi pamoja na vyombo vya habari. Wote mnafanya kazi za jamii. Nyie hapo mnafanya kazi kwa ajili ya jamii, kuilisha jamii, kuihabarisha jamii, kuifurahisha jamii, lakini pia sisi tunatoa service kwa maana ya kufanya nini? Kuilinda jamii isiwe kwenye madhila mbalimbali. Sasa kama tunajenga nyumba moja, ya nini sasa tunanyang'anyana?